Na mtazamaji wa EMM TV, leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, lakini imewadia. Tuko hapa katika tamasha kubwa kabisa la lililoandaliwa na Paul Clement pamoja na management yake yote, inaenda kwa jina la Awe. Hii ni Amani Worship Experience. Niko na moja kati ya watu ambao wameonekana kwenye posters, namzungumzia Eliya Mwantondo ambaye yuko hapa kutoka Arusha, the City of Praise. Anazungumza mengi sana kuhusiana na tamasha hili. Elia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana kaka.
Amina, leo sijakuona ukipanda, ulikuwa wapi?
Nilikuwepo. Kwanza niseme wazi kabisa kwamba haya mambo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto moja ambayo imetokea ndogo ya umeme. Kwa hivyo baada ya muda kuchelewa na haswa mlengo ambaye ametukutanisha hapa, tayari muda ulikuwa umeshafika wa yeye kusimama. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo yanatokea, yote ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida hapo.
Au kujisikia kama vibaya fulani hivi?
Kujisikia vibaya ni sawa na kusema sasa ni kama ninahitaji kufanya ili nionekane. No, lile lililo kusudi la Mungu ndilo linatakiwa litimie kwanza. Lililo la Mungu linatakiwa litimie. Wakati mwingine kwa namna ya kibinadamu inaweza ikaonekana hivyo, lakini for someone ambaye yuko makini kusikia na utulivu, haya mambo hayawezi kukupa shida.
Kwa kweli una audience wako pia wamekuwa wakiuliza Elia, Elia, nimepita nikisikia sauti wakiwa wanauliza, bado ni swali linakaa kichwani. Unataka kuwaambia nini kutokana na issue ya leo haukupanda?
Audience ni ya Mungu. Mimi ni kijana tu mdogo ambaye ninakuja na kuunganika na hao kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Niseme tu watu wanapokuja kwenye ibada kama hizi, jambo la kwanza expectation iwe kwa Mungu. Tarajio la kwanza liwe ni Mungu kwanza, kabla ya hawa watu wote wanaokuwa, maana hatujui Mungu anapanga nini, ni kusudi gani la Mungu ambalo linatakiwa litimie kwa wakati huo. Kwa hiyo sitamani sana ni operate au nifanye kama vile wanavyofanya upande wa pili wa ulimwengu, watu wa secular. Lakini ninaamini sana, mimi ninaamini sana katika namna Mungu anavyopanga mambo yake na anavyoruhusu mambo yatokee. Na ndio maana Paulo anaandika katika moja za nyaraka zake kwamba all things are happening for good for those who love him. Mambo yote huwa yanatokea yanakuwa ni mema kwa wale tu wampendao Mungu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho cha msingi sana watu wanatakiwa tuelewe sana.
Una audience wengi sana hapa Arusha na audience ni wa Mungu, lakini Elia, kuna taarifa kwamba haupo Arusha tena, uko Dar es Salaam. Nini kimekuondoa Calvary?
Okay. Calvary sijaondoka. Nilikuwa mbali kidogo kwa miezi 6. Kulikuwa na jukumu ambalo ninalitekeleza kwa hiyo miezi 6, na baada ya jukumu hilo kurudi kuisha, nimerudi. Huu ni mwezi wa pili sasa. Yeah, mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu niko Arusha. Kwa hiyo tuko pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wale watu wote ambao tunapenda kumwabudu Mungu, niseme tena nina furaha kurudi tena nyumbani Arusha na kuungana na kundi kubwa la waabudu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu.
Unaizungumziaje Awe ya Paul Clement ambaye ameandaa? Wewe moja kati ya watu ambao tumekuona kwenye bango ukiwa umewekwa kama mhudumu, unaizungumziaje siku ya leo? Umeona nini? Umejifunza nini?
It's a success. Kaka Paul ni kati ya watu ambao kiukweli wamepewa neema ya tofauti. Neema ya tofauti kwa namna ambavyo wanamwabudu Mungu, kwa namna ambavyo wanamsikia Mungu, kwa habari ya hata nyimbo ambazo zinakuja kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu na kumwabudu. Ninaona kuna namna neema ya Mungu iko kuu sana kwake, na amekuwa akinichallenge mimi mwenyewe, akinipa motisha ya kuzidi kumpenda Mungu, ya kuzidi kutamani kupokea kutoka kwa Mungu, ya kuzidi kusikia kutoka kwa Mungu na kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya vitu vya Mungu katika hali ya ubora. Maana excellence is an attribute of God, ni sehemu ya hali tabia ya Mungu.
Ili tuweze kwenda next level, waimbaji wa gospel Tanzania, nini tuzingatie? Labda unaweza ukawaambia nini waimbaji wengine, tunashauriana nini? Nini kifanyike?
Asili ya nguvu yetu ni nani? Tukijua hapo, nadhani wengi tutakuwa tumekaa katika hali ya focus. Yeah, asili ya nguvu yetu. Tukijua kwamba sisi asili yetu Ya nguvu tulizonazo ni Mungu, inamaanisha kwamba sisi tutakuwa tumefocus kwake na kumpenda zaidi.
Kuna msemo kwamba waimbaji wa gospel wanaishi nyuma ya pazia, kwamba the way tunavyoona kwenye stage hivyo sivyo ambavyo wanaishi, kwa maana ya kwamba maisha halisi wanaonekana wana big life, lakini maisha yao bado ni duni. Hii inasababishwa na nini? Labda unaweza ni kweli kwanza, moja kati ya wewe, moja kati ya waimbaji, ni kweli kuna swala kama hilo?
Tuwaombee, tuwaombee, mtuombee. Ukimwona mwimbaji yoyote ambaye yuko na amepewa neema ya kuhudumu mbele za Mungu kwa majira haya, omba, omba.
Ukipata nafasi ya kufanya mziki na mwimbaji wa secular, maana siku hizi watu wa gospel wanaenda wanafanya kwenye matamasha ya secular fresh tu. Hebu niambie kwa upande wako inakuwaje?
Kufanya kazi na secular, mimi huu wito nimepewa na Mungu. Niko makini sana kusikia kile kitu ambacho Mungu ananiambia kufanya. Sijasikia moyoni kufanya na mtu awaye yote. Kwa hiyo akiniambia, ujue Mungu akisema huwa anatengeneza na mazingira ya kwamba hicho kitu kinakuwa na matokeo na watu watasema sasa ni Mungu aliyesema. Lakini sisi tunapenda kufanya kwa upepo unavyoenda. Wanasema tunaenda kwa majira, upepo wa kisulisuli. Wengi wanasema upepo wa kisulisuli, lakini kiukweli jambo la kimungu siku zote, siku zote huwa lina matokeo. Kwa hiyo linathibitika. Umenielewa? Kwa hiyo niseme tu kama Mungu akiniambia kufanya hivyo, na mtaona kwamba kuna matokeo kwa nini nimefanya. Aidha atakuwa ameokoka kabisa moja kwa moja.
Cha mwisho cha kuambia wanaotazama kupitia EMM TV.
Mungu awabariki sana EMM TV kwa kazi njema mnayoifanya na kazi ya ufalme hii ambayo mnaifanya ya kumtangaza Yesu.
Salama.
Mungu awabariki sana, ninawapenda, nawapenda sana. Yeah.
Oh. Asante sana kwa kutazama. Ni Eliya Mwantondo, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana.
EMM TV, God with us.